Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya
Habari za mchana. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, tunakukaribisha sana Rwanda. Waheshimiwa, tukio linalofuata ni kutia sahihi kwa makubaliano kadhaa. You may be seated. The first memorandum of understanding between the government of the United Republic of Tanzania and the government of the Republic of Rwanda will be signed by Tanzania's Minister for Communication and Information Technology, Dr. Faustin Ndugulile, and Rwanda's Minister of ICT and Innovation, Paula Musoni. The agreement is on cooperation in the field of information and communication technologies.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
The next three memoranda of understanding between the government of the United Republic of Tanzania and the government of the Republic of Rwanda will be signed by Tanzania's Minister of Foreign Affairs and East African Cooperation, Ambassador Liberata Mulamula, and Rwanda's Minister of Foreign Affairs and International Cooperation, Dr. Vincent Biruta. We welcome you.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu
They will now sign an agreement on cooperation in areas of immigration matters. They signed an agreement on cooperation in education matters.
ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Thank you. The next agreement to be signed is an agreement on cooperation in the regulation of medical products.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni
Nashukuru. The final agreement will be a joint declaration which will be shared with members of the press after this.
Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Thank you very much. This marks the end of the signing ceremony. This marks the end of the signing ceremony. Your Excellencies, we welcome you to address the media before we proceed to the next program. Your Excellency President Kagame, may we invite you to deliver your remarks.
Excellency, Madam Samia Suluhu Hassan, President of the United Republic of Tanzania, my sister, we are honored to welcome you and your delegation to Rwanda. Rwanda and Tanzania share more than just a border. Our strong historical ties and common aspiration to deliver prosperity to our people have always been central to our cooperation. With the signing of these agreements, we are committed to ensuring that this visit leads to tangible results and gives renewed momentum to our bilateral relationship. This also gives new impetus to key infrastructure and investment projects of mutual benefit, particularly the standard gauge railway line, milk production, and improved port logistics. Rwanda stands ready to work closely with our brothers and sisters in Tanzania in the context of the East African community and beyond, to speed up our countries and our regions' recovery from the COVID-19 pandemic. The challenges that our region faces can only be addressed through unwavering solidarity and seizing the opportunities for mutually beneficial partnerships. I look forward, Madam President, to continuing to work together towards a stronger and more prosperous East African community. President, once again, I thank you for the honor of this visit which I'm sure Rwandans are also happy to learn about and witness as it happened today. Asanteni sana. Madam President, you may take the podium for your word. Thank you.
Asante Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais Paul Kagame wa Jamhuri ya Rwanda, Waheshimiwa mawaziri mliopo kutoka Rwanda na Tanzania, viongozi mbalimbali wa serikali mliopo hapa, ndugu wanahabari, mabibi na mabwana, habari za mchana. Ameshayasema kakaangu Mheshimiwa Paul Kagame, kwa nami nitasema machache sana. Kwa mara nyingine napenda nishukuru kaka yangu Rais Kagame kwa kunialika kuja Rwanda. Hii ni heshima kubwa kwetu. Inatuonesha kwamba Rwanda yuko karibu na Tanzania na Tanzania yuko karibu na Rwanda. Napenda pia nitumie fursa hii kwa niaba ya serikali na Watanzania wote kurudi kutoa salamu za pole kwako wewe Mheshimiwa Rais, lakini pamoja na serikali na wananchi wa Rwanda kufuatia janga la tetemeko lililotokea mwezi Mei na kusababisha madhara kidogo. Vile vile narudia kutoa shukrani zangu za dhati kwako Mheshimiwa Rais na wananchi wa Rwanda kwa ujumla kwa kuwa nasi bega kwa bega wakati taifa letu lilipopitia msiba mzito wa kuondokewa na kiongozi wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunashukuru sana kwa ushirikiano na mshikamano mkubwa. Ndugu zangu, kama alivyoeleza kaka yangu Rais Kagame, muda mfupi uliopita tumefanya mazungumzo. Mazungumzo yetu yamegusa kwenye masuala mbalimbali. Amenieleza kuhusu hali ilivyo nchini Rwanda, nami nimemweleza hali ilivyo kule Tanzania. Nataka niwaambie Tanzania tuko na utulivu na usalama wa kutosha. Kwa kiasi kikubwa mazungumzo yetu yalijikita zaidi masuala ya kuimarisha, kukuza ushirikiano wa kiuchumi kati yetu. Kama mnavyojua, kwenye dunia sasa uhusiano baina ya mataifa umejikita zaidi kwenye masuala ya kiuchumi. Hivyo nasi ilibidi tujielekeze kwenye mwelekeo huo pamoja na mambo mengine ya kisiasa ya kwenye ukanda wetu huu wa Afrika Mashariki na kwingineko. Lakini kubwa tu kukubaliana ni kukuza ushirikiano zaidi, kwamba Tanzania na Rwanda tuko kwenye biashara, tuko kwenye uwekezaji na uhusiano mzuri tulionao, bado kuna fursa nyingi tunazoweza kuzitumia ili kukuza biashara na uwekezaji kwa faida ya pande zote mbili. Lakini tulizungumzia pia masuala ya ushirikiano kwenye mambo ya TEHAMA. Kama mnavyojua, Tanzania tuna mkongo ambao tumeusambaza katika nchi jirani na Rwanda wanatumia, na leo tumesaini hapa makubaliano kwamba tunaendelea kuweka uhusiano mzuri mkubwa kwenye matumizi ya TEHAMA. Na niwapongeze Rwanda, mko mbele yetu nasi tuko tayari kuja kujifunza kwenu. Lakini kuna mambo yaliyoingia sasa hivi ya COVID, nayo tuliyazungumza kwa mapana yake, na tumeweka mikakati ya kushirikiana kupitia kituo chetu cha Rusumo kwenye mpaka, lakini pia katika mambo kama tulivyosaini mambo ya madawa na mambo mengine, tuko tayari kushirikiana. Kwa ujumla, tumekubaliana kuendeleza ushirikiano uliopo ambao ni ushirikiano wa kihistoria na ushirikiano wa kindugu. Asanteni sana.
Thank you, Madam President. Waheshimiwa, Nawashukuru sana kwa kuwa nasi leo hii. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, tunakutakia wewe na ujumbe wako kila laheri kwa ziara zenu Rwanda.
Asante sana.
Asante.
Asante sana.
Our session has come to an end. Ladies and gentlemen, let's please stay in our seats as the heads of state depart. Thank you.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, pote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi. Na
Yunze Ubumwe ya Tanzania, Madame Samia Suluhu Hassan, ari na Nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda, mu biganiro bavugana n'itangazamakuru, Jeannette, bakoresheje imvugo ya kivandimwe.
Yego.
Perezida wa Repubulika y'u Rwanda yavuze ati "My
Yego.
Ladies and gentlemen,
sister", hanyuma
we have protocol team to show you where to go next.
Perezida wa Repubulika Yunze Ubumwe ya Tanzania nawe agiye kuvuga aravuga ngo
Mabibi na mabwana,
Yamushimiye mbere na mbere kuba yaramutumiye, yego, kaka yangu cyangwa se musaza wanjye, anamushimira cyane kuba.
yavuze ati "Kaka wangu."
Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.